Ninatosha kugombea ubunge wa jimbo la Karatu kwa sababu nilikuwa diwani viti maalum awamu mbili. Safari hii nikasema inafaa na mimi nisimame, nimejipima, uwezo ninao, nia ninayo, nikachukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Karatu. Waheshimiwa mama wa Mang'ola, mimi sio mgeni kwenye jukwaa hili la siasa. Wakati niko Chadema nimesimama kwenye jukwaa hili. Ni mama mpiganaji, mama mpambanaji. Waheshimiwa sana wa mama mlioko mahali hapa, wa baba mlioko mahali hapa, naomba tarehe 29 mniazime kura yenu, muiazime Chaumma kura yenu ili wafanyie maendeleo kwa faida ya Karatu. Waheshimiwa wananchi wa jimbo la Karatu, tunaye mgombea wa ubunge wa CCM saizi anarudi awamu ya pili. Kuna mahali niliongea nikawaambia toka mwaka 2015 wagombea wa ubunge jimbo la Karatu walikuwa wanapewa tano wanaondoka, akipewa tano anaondoka, na juzi tena Awaki amechukua tano. Mimi sidhani kama kuna haja ya kumbakiza awe mbunge wa jimbo la Karatu, kwa sababu pia mlimpeleka bubu kule bungeni ambaye hawezi kuwasemea wananchi wa Mang'ola. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, siku ya tarehe 29 naombeni mchagueni Fabiola Deogratius Mami, chagueni Salum Mwalimu kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wachagueni madiwani wa ACT na wachagueni katika maeneo yale tumesimamisha madiwani wa Chaumma. Waheshimiwa wananchi wa Mang'ola, CCM imeshatufanya sisi ni kama, yani tumekuwa kama watu ambao tunavizia maisha ndani ya nchi yetu, kama ambavyo Jacobo amezungumza. Tumeamua kuja kugombea kwenye vyama hivi vya upinzani kwa sababu chama cha Chadema tulikuwa sisi tuko ndani ya Chadema, lakini walivyosema no reforms no election, tukaamua kutafuta chumba cha pili, kwa sababu tukiwaacha CCM hata mngefanyaje kina mama hawa watawapiga, wataendelea kuongoza mpaka Yesu arudi. Hata wangebaki wawili wangeendelea kuwaongoza, lakini sisi tumeamua tugombee, tuhakikishe tunawapigania wananchi wa Karatu. Tunaenda kuwatetea kwenye maeneo yetu, madiwani watawatetea kwenye halmashauri, mbunge nitawatetea kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chaumma, nguvu ya ukombozi. Mimi ninachofanya ni kuchukua matatizo ya wananchi wa Karatu. Wananchi wa Mang'ola wana matatizo ya kupata bei ya vitunguu. Wananchi wa Mang'ola wana matatizo ya kupata miundombinu ya barabara. Baada ya kupata hiyo, maana yake ninaenda bungeni, ninarudisha majibu yao kwa wananchi wa Karatu. Lakini mimi sio Awaki. Awaki akifika bungeni kazi yake ni moja tu, kupiga makofi. Ha, ha. Anawashangilia wabunge wa majimbo mengine. Mimi siendi kushangilia, mimi naenda kuzungumza. Hata sasa nyewe mnaona nina uwezo huo. Mheshimiwa mgombea urais, Mang'ola hapa ni wakulima wazuri wa zao la vitunguu, lakini miaka nenda rudi toka uhuru, wananchi hawa unaona wanaishi kwenye nyumba za aina gani? Tena miaka hii kidogo maendeleo yameanza kuonekana kidogo, tena kidogo. Lakini angalia toka umefika njia panda pale Karatu, njia panda ya Ngorongoro, umetoka pale, barabara hii ilishaahidiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Miaka yote wanasema wataweka lami, mpaka leo hii hakujawekwa lami. Wanawanyonya wananchi hawa wanapolima vitunguu, wakishavuna beria ziko kila mahali, kutoka hapa gorofani mpaka Tuambu, beria kila mahali. Kwa hiyo mwananchi hata kile kitunguu chake akivuna haitaenda kupata bei kwa sababu ya beria kila mahali. Lakini wananchi hawa wanapata pembejeo, ndio wananunua. Wanapomaliza kununua pembejeo, baadaye wananchi hawa vitunguu havina bei. Mheshimiwa Rais ambaye ni makamu wa rais, najua utaenda kumwambia mgombea wa urais na atakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninakuomba mama, na mimi nitakapochaguliwa, ninakuomba tuangalie bonde hili la Eyasi. Ninatamani bonde hili lipate kiwanda cha vitunguu, viwanda, maana vitunguu hivi vikipata watu ambao watavichukua watapeleka nje ya nchi wakapata bei nzuri, hao wananchi watakuwa matajiri sana. Lakini mheshimiwa, angalia wananchi wa Mang'ola, sio Mang'ola tu ndani ya wilaya Karatu, tunalima mbaazi, tunalima dengu, lakini mwananchi anapambana kulima dengu, anapambana kulima mbaazi, wakati wa kuuza hakuna Chakula cha ng'ombe, maana hakuna bei. Wataenda wapi wananchi wa Mang'ola? Kataeni CCM mchana kweupe. Naomba tuungane kuichagua CHAUMMA siku ya tarehe 29 ili iweze kuwaletea maendeleo.